Tuna mission zetu na pamoja na vision ndio kama hizo ambazo nimeweza kuzungumza kwa ufupi, lakini vile vile tuna thematic area ambazo area zetu kama shirika la UWODO tunaangalia masuala ya afya, lakini vile vile tunatoa elimu kuhusiana na masuala ya HIV. Mkoa wetu wa Njombe kama mnavyofahamu na huko kwenye takwimu, tuna sio kujisifia, lakini ndio hali halisi ilivyo, tunaongoza katika kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo moja ya ajenda kubwa ya kuanzisha organization ni kwa ajili ya kuweza kutoa elimu kuhusiana na masuala ya afya, hususan masuala ya HIV AIDS. Lakini jingine masuala ya social economic empowerment kwa ajili ya kuweza kujengea jamii uwezo mbalimbali ili waweze kuweza kujitegemea na kuweza kubuni baadhi ya vitu ambavyo wataweza kuvifanya. Jambo jingine ni kuweza kutoa elimu kutumia vitu mbalimbali ili wananchi na wenyewe waweze kuelimika na kuweza kujengewa uwezo. Lakini jingine ambalo ni swala la mazingira ambalo ni thematic areas yetu kama sisi kama UWODO, kwa sababu sasa hivi worldwide huko duniani ukijaribu kuangalia tunazungumza sana kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo sisi kama shirika vile vile tunazungumzia masuala ya mazingira ambalo lipo ndani katika area ambazo tunafanyia kazi. Jambo jingine ni masuala ya democratic space and good governance, masuala ya utawala bora. Kama shirika vile vile tunafanya mambo kama haya. Jambo jingine, tukija sasa kwenye huu mradi wa Imarika ambao ndio mahususi kwa siku ya leo kuweza kuzungumzia kwa upana kidogo. Sisi kama shirika tulipata mradi unaitwa kuendeleza na kuimarisha uoto wa asili na viumbe hai katika kata mbili zinapatikana katika halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Kata hizo zinaitwa Mkomang'ombe pamoja na kata ya Lwilo, ni jirani kabisa na Ziwa Nyasa. Kwa kifupi zaidi, kwa nini tuliomba huu mradi kuweza kufanya kushirikiana na ndugu zetu wa PELUM? Ni kwa sababu kule sasa hivi wanachimba makaa ya mawe. Kuna shughuli ambayo inaendelea, wanachimba makaa ya mawe. Nafikiri kuna malori mengi watu wa Morogoro mnayaona yanapeleka Dar es Salaam na mengine yanapeleka Tanga. Makaa ya mawe mengi yanatoka katika hizo kata mbili. Sio mradi ambao ni rasmi ule wa serikali umeanza wa Liganga na Mchuchuma, lakini haya maeneo ni ya watu binafsi ambayo unaweza kukuta kama taasisi inamiliki au mtu binafsi anamiliki. Kwa hiyo wameuza kwa baadhi ya wawekezaji, wameanza kuchimba makaa ya mawe. Sasa sisi kama shirika baada ya kwenda kusurvey na kwenda kuangalia kule, tukaona kuna uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Wakichimba wanaacha mashimo, kwa sababu wedha kama familia imeshapata fedha, wamechimba basi wanaharibu ule uoto wa asili, ambapo wananchi wale wanaweza kukosa maji safi na salama, na vivyo hivyo wanaharibu vyanzo vya maji. Kwa hiyo sisi kama shirika tukaja na idea kwamba ni vizuri tukaweza kuendeleza na kuimarisha uoto wa asili pamoja na viumbe hai katika kata hizi ili waweze kutunza mazingira. Ndio maana tukaja na idea ya mradi huu hapa. Mradi huu unafanyika katika kata hii ya Lwilo ambayo kata hii ya Lwilo na vijiji vinne ambavyo kuna kijiji kinaitwa Lwilo, kuna kijiji kinaitwa Kipangala, kuna Lifua, alafu kuna Liugai. Lakini kata nyingine ambayo tunafanya mradi ni kata ya Mkomang'ombe ambayo yenyewe ina vijiji viwili. Kuna Mkomang'ombe yenyewe pamoja na kijiji kinaitwa Kiberenge. Kwa mbali nimeonyesha pale picha. Wakati siku hiyo tunakwenda na tukaweza kuona kile ambacho kinatokea na serikali iliweza kuzungumza. Picha kwa mbali iko faint kidogo, lakini huyo ni waziri mkuu wetu wa nchi yetu, mbunge ambaye ni waziri mkuu Kassim Majaliwa Kassim, ambaye na yeye alienda alizungumza kwamba mkishaanza kuchimba mtaharibu uoto wa asili na kuweza kuharibu vyanzo vya maji. Lakini sisi tulikuwa kama timu, kuna miongoni wetu wengine professional ni waandishi wa habari tulikuwepo. Kwa hiyo tukachukua ile idea tukataka kuimplement kama shirika, ndo ambayo ikatupa wazo sasa ni jinsi gani tunaweza tukaandika project.